Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange.
Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa kata ya Binza wameanza ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Matarambuli. Aidha, halmashauri inaendelea kuhamasisha wananchi wa kata ya Binza kuendelea na ujenzi mpaka hatua ya boma na serikali itatenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hiyo. Asante.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza napenda kushukuru majibu mazuri ya serikali. Lakini swali langu la kwanza, kata ya Binza ina vijiji 7. Vile vijiji 7 vina idadi ya watu 8787. Hawana kituo cha afya kabisa na wanahangaika sana. Lakini swali la pili, wananchi wale walishajitahidi, wana kiwanja na wamesomba tripu 30 za mawe. Je, serikali inawasaidiaje kuhusu kukamilisha?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza ni wapongeze sana wananchi wa kata ya Binza kwa kuanza kuchangia michango yao kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeweka vigezo vya muhimu ili eneo liwe lina sifa ya kuwa na kituo cha afya. Moja ni idadi ya wananchi, mbili ni umbali kutoka kituo cha afya cha jirani zaidi. Kwa hiyo ikiwa kata hii inakidhi vigezo hivyo, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutafuatilia na tuweze kuona namna ambayo tutaweka kwenye mpango kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali naishukuru ilitoa fedha kujenga kituo cha afya cha Mswaki, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba fedha zilizotolewa haijakamilisha kituo hicho. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri uko tayari kutuma watu wako kwenda kuangalia ni kiasi gani inatakiwa ili kituo cha afya kikamilike? Asante sana.
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali ilitoa fedha kwa awamu mbili. Vipo vituo vya afya ambavyo vilipewa shilingi milioni 250, lakini kuna vituo vya afya ambavyo vimepewa milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha majengo yaliyoelekezwa. Kwa naomba nitumie nafasi hii nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge Kigua kwamba ikiwa kituo hicho cha afya kilipewa milioni 500 na majengo yale yana mapungufu hayajakamilika, tutakwenda kufanya tathmini, kwanza kujiridhisha na thamani ya fedha, lakini pili kuona kiasi gani cha fedha kinahitajika kwa ajili ya ukamilishaji ili tupate ndani ya mapato ya ndani ya halmashauri au tupate serikali kuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo kinakuwa na ukamilifu unaotakiwa. Asante.
Profesa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Eneo la Old Moshi lina kata 4 na halina kituo cha afya kabisa. Na katika vile vituo vya kimkakati vya kila jimbo nilipendekeza kituo cha afya kijengwe katika kata ya Old Moshi Mashariki. Je, ni lini serikali itatoa pesa kujenga kituo hiki cha kimkakati?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba eneo la Old Moshi ambalo Mheshimiwa Profesa Ndakidemi amekuwa akifuatilia mara kadhaa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kituo cha afya, na aliwasilisha katika orodha ya vituo vya afya vya majimbo 214 eneo hilo la Old Moshi. Naomba nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo ili fedha ipelekwe kwenye kila jimbo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kimkakati, na kwa hivyo na sisi tuhakikisha kwamba fedha zikishatoka tunapeleka kwenye kata Old Moshi kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaunga jitihada mkono za wananchi wa kata ya Maskaroda wilaya ya Hanang' kwa kuwa kwa sasa wana jengo la OPD peke yake na jengo la mama na mtoto na majengo mengine hamna?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya vinakuwa na miundombinu toshelevu kwa ajili ya kutoa huduma za afya ngazi ya kituo cha afya. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa kata Maskaloda katika halmashauri ya Hanang', lakini wahakikishie tu kwamba ikiwa wameanza kwa ujenzi wa jengo la OPD, serikali itawaunga mkono kukamilisha majengo mengine ili kile kituo cha afya kiwe na majengo yanayotosha. Asante.
Mheshimiwa Mpina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimerejea bungeni, swali la nyongeza.